Mwenyekiti, ndio maana leo Chama cha Mapinduzi tunatembelea kuona miradi inayoendelea, na kwenye kata hii haijawahi kutokea na kwa nini tunatembelea, na tunahakikisha kwamba ahadi zote ambazo tulikuwa tunaahidi zinatekelezwa. Lakini tunashukuru ilani ya Chama cha Mapinduzi mnaitekeleza ipasavyo. Kwa hilo tunawapongeza wale ambao tuliwatuma kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Kiongozi. Sawa sawa. Naomba unipigie baada ya masaa 2 Sawa sawa.
Naomba ndugu zangu wale ambao tuliwapa ridhaa ya kuongoza serikali kupitia Chama cha Mapinduzi, naomba muwe na moyo, naomba mjitahidi.
Tuongee vizuri.
Lakini tunashukuru mnajitahidi, inastahili tuwape pongezi, lakini sio pongezi ya kwamba mlemae, ni pongezi ya kwamba mmeendelea kuchapa kazi.
Akizungumza na diwani wa kata ya Masiwani pamoja na walimu wakuu wa shule hizo, Bwana Gamuga amewaomba viongozi kushirikiana kwa pamoja ili kuleta maendeleo katika kata hiyo hasa katika upande wa elimu.
Kwa mimi naomba wakati mwingine ni lazima tushirikiane pamoja, kwa sababu tupo kwa ajili ya kuleta maendeleo katika kata hii. Tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi tunahudumiaje kwenye kata hii. Elimu, kwa sababu elimu nayo inalenga watoto. Yule mtoto naye ana wazazi wake, lazima ataulizwa kwamba katika shule yenu mna 1 2 3. Kwa hiyo mimi kwa naomba jamani, Mheshimiwa Diwani, sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaomba hawa viongozi lazima tutembee nao tunapokuwa kwenye ziara zetu.
Naye diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Njau ameweza kuelezea ufaulu wa wanafunzi katika mitihani yao ya darasa la saba katika kata yake na kuitaja shule ya msingi Msara ikiwa ni miongoni mwa shule ambayo imefanya vizuri katika matokeo ya mitihani ya darasa la saba kwenye kata yake.
Ya shule ya msingi Msara kwa kweli wamejitahidi kama tulivyotoka kwenye shule nyingine nilipokuwa natoa takwimu za ufaulu, wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana. Wameanza na ufaulu wa B. Wana wanafunzi wengi wa kutosha kabisa waliopata B na wachache kabisa ambao hawakufikisha kile kiwango kizuri cha ufaulu. Kwa kweli tunapaswa kumpongeza mwalimu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ndio shule iliyokuwa na wanafunzi wengi kwenye kata yangu kuliko shule nyingine zote. Kulikoni Mwachui, kulikoni Mwahako. Lakini pia tukilingana pamoja na kwamba shule ya msingi Mwachui kuna mwanafunzi mmoja mwenye ufaulu wa daraja la A, tukileta kwenye ulinganifu wa matokeo, shule inayoongoza kwa matokeo mazuri ni shule ya msingi Msara. Ndio penye wanafunzi waliofaulu. Wanafunzi waliofaulu kwa kiasi kikubwa wanatoka Msara, wakifuatiwa na shule ya msingi Mwahako na Mwachui.
Salma Ramadhani, Tanga Television.